Kewa TV. Ni ya uhakika.
Eh bana, vijana wamependeza. Kwa hiyo kuna wengine hapa ambaye hatujaongea naye. Eh bana, sogea, sogea hapo nisikilize kwa makini.
Ndio.
Ndio, mambo vipi? Majina.
Lastiboni.
Nani?
Lastiboni.
Nani?
Lastiboni.
Last Boni, sijakosea. Last Boni. Eh bana, hata sasa sogea huku ili tusimsumbue kameramani. Ili maana tunapoenda. Tunapoenda. Eh bana, nishike kwanza foto na kiatu chake. Usijali, usijali. Nishike kwanza foto na kiatu chake. Eh bana, brother, kiatu shilingi ngapi?
60 tu brother.
60,000. Twende kazi. Ah, bonge la msuruali shilingi ngapi?
35.
Suruali hapa ni 35 bro. Twende kazi, hii shilingi ngapi?
15.
15,000. Afu nini headphone nini kutoka Dubai. Kazi sana.
Ah, iphone kweli sijui maana nimepewa tu gift.
Ya.
Ah, kwa hiyo sijui bei ya iPhone.
Sio mbaya. Kofia.
Kofia yenyewe iko hapa nimepewa tu.
Ya. Ya, sio mbaya. Guys, kama unavyosikiliza brother wetu anaongea ukweli mtupu, hadanganyi wala nini. Naona umevalia tattoo.
Tatu 15,000 tu brother.
15,000. Kwa majina anasema anaitwa Dusty Boy. Eh bana, utaniambia kazi. Aliyekosa unamwambiaje kwenye sherehe?
Aliyekosa atajuta tu.
Atajuta, yani watapata
Tabu.
Eh bana, hatari sana. Kuna ndugu yangu mwingine huyo hapa. Twende kazi. Sina wana man. Sina wana man. Unamwambia nini?
Safi.
Aliyekosa kwanza kwenye sherehe unamwambia nini?
Ah, ameomba.
Twende hivi. Twende hivi kwenye mwanga hivi. Hivi tunaposogea kwanza hapa. Guys, huyu hapa. Timberland, bro, shilingi ngapi?
Ah, hiyo 80,000 bana.
80,000. 80,000. Naona bonge la mjeje shilingi ngapi?
Ah, jeje hiyo 50,000.
50,000. Alafu nini ya juu?
Ya juu 20,000.
Hapa naona cheni fulani hivi kali sana. Ya shilingi ngapi?
Hii nimenunua 15,000.
15. Alafu naona bonge la kofia nzuri sana tu. 15. Alafu na kadude kapo ndani, watu wakaoni vizuri nini? Shilingi ngapi?
Hapo na 2,000.
2,000. Eh bana, kama unavyosikiliza brother zangu hapa hadanganyi wala nini majina.
Wengine anaitwa Kunde.
Kunde. Eh bana, sio mchezaji huyu. Ah, huyu ni Kunde wa hapa kwetu bebe. Mtaniambia mtapata adabu sana. Twende kazi kameramani, nipate nikupe uhondo. Kama ni gani? Hii hapa ni Kewa TV, hapo mimi ni Van 255, aliyoko nyuma ya kamera ni Kewa mwenyewe. Twende kazi, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa? Majina dada.
Jina langu majina naitwa Steve.
Yeah. Eh bana, hapo nipige kwanza foto kidogo ili najua itanoga hiyo. Afu kwanza umependeza.
Asante.
Ya, unawaambia nini waliokosa kwenye sherehe?
Yaani hawa sasa nini?
Waliokosa kwenye sherehe unawaambia nini? Sana tu. Afu watoto wangapi? Wa 2000. Umependeza kwanza.
Asante.
Nguo shilingi ngapi zote? Naona kwanza ni chini juu.
Chini juu.
Ya.
100,000.
Shilingi ngapi? Kama umesikia ndugu mtazamaji, 100,000. Afu meshi. Meshi.
Mesha nimegharimu kusuka tu 10,000.
10,000.
Eh, kuna moja unanunua 2,000.
Mbili mbili.
Yaani
Yaani gharama ya pamoja shilingi ngapi?
Gharama pamoja ni 30,000.
30,000. Twende kazi. Afu umevalia kacheni kazuri sana nimekapenda.
Ninunua 10,000 hapa chini.
10,000.
Yeah.
Yeah. Eh bana, umesema nani jina?
Sifa.
Kwa majina anaitwa Sifa. Guys, usisahau jina lake. Hata siku nyingine ukimwona sehemu, jua kama huyo hapa kwenye vitoto vya 2000 alikuwemo. Twende kazi. Dada, asante.
Haya.
Nilikuwa sijaona. Nilikuwa sijaona. Dada, kabla ya kila kitu, kabla ya kila kitu, majina, simu, nini, gharama kwanza ya nywele. Eh bana, umenisikia vizuri? Shilingi ngapi?
100,000.
100,000 unatoa kichwa nywele tu hizo. Twende kazi, majina.
Kwa majina naitwa Recho.
Recho. Eh bana, lakini kwanza sherehe imependeza au sio? Unawaambia nini waliokosa?
Waliokosa ni wape pole.
Wape pole.
Kwanza ni wape pole. So walikuwa wanatudharau, wanatuchukulia poa.
Wanafikiri wao waza ndivyo sivyo.
Ila namshukuru Mungu sherehe yetu imeenda sawa na
Na imenoga. Twende kazi. Kiatu shilingi ngapi?
Kiatu 50,000.
50,000, Air Force 50,000 sio mbaya. Nini hiyo bonge la jeje?
Jeje ila jua Tadeo mnaona.
Shilingi ngapi?
Bei ni
50,000. Afu kuna nguo nyeupe juu shilingi ngapi?
20.
20,000. Afu kuna begi hapo.
Ah, 15,000.
Afu kama mlivyosikia gharama ya nywele ni 100,000, msisahau kofia.
15,000.
Si macho matatu nishaiona.
Oh, 300,000.
300,000. Eh bana, hatari sana. Hapo komo Kongo.
Ah, sio kawaida.
Kama mnavyomuona huyu hapa anaitwa Recho, anakwambia waliokosa kwenye sherehe anawapa pole. Twende kazi. Mimi ni Van Tolo, aliyeko nyuma ya kamera ni Kewa, afu hapa ni Kewa TV Online. Twende kazi.
Kewa TV ni ya uhakika.